Hapa ni Ndumi na kama unavyoniona hapa nipo katikati ya bahari na maji kwa sasa hakuna, lakini nyuma yangu kama unavyoona ni makaburi ya masharifu wawili ambao walifariki lakini wamezikwa hapa katika eneo la bahari.
Masharifu hawa walikuwa hapa, walikaa hapa mji huu wa Ndumi. Baada ya kukaa hawa masharifu, mmoja akaja akasema, mimi akaja hapa akachukua wazee kule, mimi nikifa jamani, mje munizike hapa. Na ilikuwa ni wangu kama hivi tu, pope, hakuna chochote, hakuna kisiki, hakuna nini, mje munizike hapa. Tutakuzikaje hapa bwana? Anasema nyinyi zikeni tu hapa. Kweli huyu bwana baada ya kufa watu wachukua sia ule ule, akaletwa hapa, akachimbiwa kaburi hapa, akazikwa. Akabaki ndugu yake, walikuwa ni wawili hawa. Sasa huyu ndugu yake naye akafa. Alipokufa naye vile vile akaja akazikwa hapa. Ndio hizi kaburi mbili ni ya enzi karne kwa karne, ni toka zamani haya makaburi haya. Mimi hapa nina miaka 80 na mimi nimekuja nimeyakuta. Je, huyu mzee wangu ana miaka mingapi? Mingi sana. Na yeye kayakuta.
Na hapa nikataka kujua kwamba inawezekana vipi watu kuchimba makaburi na kufanya mazishi ndani ya bahari.
Wakati anazikwa hawa ni kukavu kabisa hapa, hakuna maji, hakuna maji. Alafu baadaye maana haya maji yanakuja bamvua, kuna maji ya bamvua na maji mafu. Maji mafu hayafiki hapa. Ni kama leo hii tuko kule, unaona yako kule, hayafiki hapa.
Tumefika kwenye eneo hili la bahari na kushuhudia kwamba maji yameanza kurejea, lakini makaburi ambayo yako nyuma yetu ambayo yanadaiwa kwamba ni ya masharifu hayaingii maji kabisa.
Wakati mlikuja kwanza hapa ilikuwa maji mafu, hayafiki huku. Lakini leo ni maji bamvua. Kwa hiyo yanakuja mpaka juu. Hapa hapa yanazunguka hii duara kama naona ringi hivi, lakini hayafiki juu pale.
Kwa imani ya dini ya Kiislamu ni kwamba masharifu ni watu ambao wana imani kubwa na hata akikuombea dua Mwenyezi Mungu anaipokea kwa haraka. Hivyo watu kutoka ndani na nje ya nchi wanafika katika makaburi haya na kufanya maombi.
Kama una matatizo ya maradhi, kama una matatizo hupati mtoto, kama una matatizo hupati mume, kama una matatizo mume mke hupati mume hupati mke. Wamekuja watu, wamekuja na mbuzi zao kuja kusoma visomo.
Hii ndo hali halisi ya hapa katika eneo la Ndumi Makoko iliyopo kata ya Mnyanjani. Kutoka hapa katika eneo la makaburi ya masharifu, mimi ni Mariam Shedafa, Azam News.